Mambo ni live live kwa ground, vitu ziko live live kwa ground. Continue subscribing tufikishe 4000. Nashukuru sana wale wana continue kusubscribe this YouTube channel, mnafanya jambo ya maana kabisa, na Mungu azidi kuingia kwa roho yenu. Muni just support this YouTube channel with like, with subscribe, comment, share. Inasemekana we only need development and improvement kwa each and every family. When someone has improved, lazima tumcongratulate na uwivu lazima tuwache kando. Uwivu ya Tom, uwivu ya Ndolo, uwivu ya Nguku Wangole, uwivu ya bibi yake Tom, uwivu ya Njagi, uwivu ya Sylvia, shindwe katika jina la Yesu. When someone has improved or has moved a step or has made a step, we must congratulate him or her. First, I'm going to take this opportunity to congratulate Dave for another step he has made. May God continue making you shine. You must shine in Jesus' name. Wenye wivu wajinyonge leo, wenye wivu wajinyonge, wenye wivu wajinyonge kabisa hii. Sasa hapa kimeramba, kitaramba Nguku Wangole na kitaramba Tom na kitaramba wale wako na wivu kwa Senior Dave. Tycoon, I hope mali huko you made typing and deleting, but don't delete, just congratulate Senior Dave. But this is the most dangerous episode, or this is the most dangerous heartbreak, which make Anita to speak the reality and speak like Kameme FM. This is the most wanted episode, which make Anita to speak the reality from his heart, from her heart direct. And finally, she has spoken like Kameme FM. Mimi nimefurahi. I really like the way Dave did it. And Dave, aungeweka zile pesa pale, wewe leo ungejua Anita ni nani wewe. Ungejua Anita ni nani. Pesa ni sabuni ya roho. Pesa ni sabuni ya roho. Pesa ni sabuni ya roho. Venye Anita ameona zile pesa, hadi makasiriko ikaisha. Lakini Dave si ungeandika tu jina lake manze. Ama bado uko na wasiwasi mtakosana tena. Hiyo upendo tunaomba Mungu akae kati yenu na muzidi kupendana until further notice. Until further notice. Kila kitu iko na wakati wake. Usikuwe na raka, yani ukiolewa usikuwe na raka. Anita, ungekuwa na raka, haungeona hata hiyo gari. But my youth, I know hiyo gari ni yako. What's belong to your husband is yours. And what's belong to you is you, not for your husband. Yes, so hiyo gari ni yako. Na Dave, may God bless you for surprising Anita with new car. Even though hujaandika na jina yake, lakini najua yake inakuja. Au sio? Usikue watu wamekasirikana, kuna wengine wakikosana, Sasa zile vita alinunua mwanamke, sijui mimi nini nilikununulia, hii nachukua. Hii simu nilikununulia, hii nachukua. Hii gari nilikununulia, hii nachukua. Hii nguo nilikununulia, hii nachukua. Hii viatu nachukua. Sasa wewe utaenda kwenu na zile vitu ulikuja nayo. Stupid. So we must, kitu umenunulia bibi yako Usi ati unapata wengine anatoa hadi panti ambayo alinunua bibi yake. Alitoa hii panti mimi nilikununulia. Ni aibu sana. Women ndiye anafaa behave hivyo akinunulia mwanamke mwanaume kitu. Ndiye anafaa behave hivyo atoe, anyang'anya, mnyang'anye. Lakini mwanaume, if you buy something to your husband, to your wife, let it be. So mimi nimependa ile focus Dave amefocus, na Mungu azidi kukubariki zaidi. But I hope pesa ulisapeleka kwa kanisa na umefuata zile instructions ulipewa na zile three angels. May God continue adding you more life. Na lakini nikuulize senior, mbona hukununua gari tofauti na hiyo? Lakini hiyo pia ni sawa, ili wachanganye wale madui wako. Wachanganye yale madui wako. Akiona hii gari ni red, ile pia ni red. Hata ukienda kununulia Anita ngine, nunua tena red. Nunua red. Najua Tom leo atalia. Tom venye najua Tom ameona hiyo gari atatuma nguku wangule. Atatuma yeye. And I hope mimi najua God has chosen you. God has chosen you and continue doing his work na azidi kukubariki zaidi. And what I don't want you to lose in your life, don't lose Elvis. Hata yeye unafaa mpe pesa different na hao wengine according to my view. So that's the only thing I was having, and I like the way now Anita is happy. But haingekuwa hizo pesa uliweka hapo, umejua kutuliza, umemtuliza vizuri hadi akaanza kucheka, eh? Lakini angekasirika ungejua Anita ni nani wewe. Otherwise continue subscribing, like and share. Enda pale kwa Simeon FBI TV, continue subscribe there. Mambo ya Mama Sifuna iko huko, mambo ya Eric Chisaka, Raf ziko huko zote. Otherwise, bye bye and let's meet to the next episode.